Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe kwenye kipindi kizuri sana ambacho kinakwenda kukuongezea ufahamu wa masuala ya kiroho kwa ujumla wake. Tunaishi wakati wa mwisho, na kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu vizuri ni namna ya kutambua uongo ambao unaletwa kama ukweli. Wengi wameshindwa kulitambua hili katika maisha yao na wakajikuta wanakuwa ni wahanga wanaoanguka katika mikono ya uongo wakiamini ni ukweli, na wakaingia kwenye shida kubwa sana. Tumeshuhudia matukio ya ajabu yakifanyika kwa jina la dini au kwa jina la Mungu, na watu wakiamini ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye ameelekeza vitu kama hivyo. Nani asiyejua ya kwamba hivi karibuni wenzetu kule nchini Kenya upande wa Mombasa wameshuhudia vifo vya watu wengi sana ambao walikufa kwa sababu ya imani za kidini, wakiamini ya kwamba kwa kufunga kwao watamuona Mungu. Na nimeona mmoja kati ya watu waliookolewa akiwa anahojiwa, vitu ambavyo ameongea vinashangaza sana. Anaulizwa, unawaambiaje polisi? Anasema waniache niendelee kufunga. Yaani pamoja na kwamba ameokolewa, lakini bado anataka aendelee katika ile zoezi. Kuna kitu ambacho wamepandikizwa katika akili yao kiasi kwamba hawawezi kuelewa nini kinachoendelea duniani. Leo tunaangalia manabii wa uongo na siku za mwisho. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunapoangalia somo la leo, naomba neema yako iwe nasi, tupatie uelewa ulio sahihi, ili kila anayesikiliza akaelewe kwa kadri ya mapenzi yako. Wewe ujuaye kufundisha, ukafundishe ndani yangu, ili mwisho wa yote utukufu uwe wako, maana wewe ndiye utendaye haya yote, kwa kuwa unatupenda sisi binadamu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, matukio haya na mengine mengi yamekuwa yakitushangaza sana. Tunaangalia hatma ya dunia, nini kinachoendelea na tufanye nini? Katika mada ya leo tunapoangalia manabii wa uongo na siku za mwisho, kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa uyaelewe. Sio mara ya kwanza katika upande wa imani kutokea manabii wa uongo. Manabii wa uongo imekuwa ni matukio ambayo katika historia ya imani wamekuwa wakitokea, na wanatokea katika staili mbalimbali kulingana na mazingira. Mara tu Mungu alipomuumba mwanadamu pale katika bustani ya Eden, familia yake ilipoanza maisha kama kawaida, na wakazaliwa watoto wawili ambao wanafahamika sana kama Kaini na Abeli. Mmoja aliwakilisha upande wa Mungu na mmoja aliwakilisha upande wa nabii wa uongo. Ukimwangalia Abeli alifuata kile ambacho Mungu anataka. Ukimwangalia Kaini alitengeneza mfumo wake wa ibada. Nabii wa uongo si lazima amkatae Mungu, lakini atafanya tofauti na kile ambacho Mungu anataka, akidai ya kwamba anamtii Mungu. Ndivyo ilivyo sura ya nabii wa uongo mara nyingi sana. Si lazima mkatae Mungu. Tuanze kuangalia Agano la Kale na manabii wa uongo. Walikuwa wao wanaonaje hili jambo? Mungu alielekeza nini? Kama nilivyokwisha kusema habari ya Kaini na Abeli, tunakuja kuangalia tena masuala mengine ya manabii wa uongo katika Agano la Kale. Na tunapolinganisha Agano la Kale manabii wa uongo walivyokuwa, tutaangalia pia jinsi ambavyo matukio haya hujirudia na yanatusaidia kujifunza habari za manabii wa uongo kwenye Agano Jipya, na kisha tutaangalia maisha yetu ya leo. Kwa hiyo kwa kuangalia mtupo wa jicho kwenye wakati uliopita, tutaangalia na Agano Jipya, tunaangalia na mazingira tulionayo, inatusaidia sana kumtambua nabii wa uongo kwa uwezo wa ufunuo ambao Mungu ametupatia. Agano la Kale ilikuwaje? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 fungu la 20 kuna maelezo ambayo yamewekwa pale ili kuweza kutambua nabii wa uongo yukoje. Anasema hivi: lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Ili fungu la 20 la vitu muhimu viwili ambavyo inatakiwa tuweze kuvitazama. Cha kwanza anasema nabii akinena kwa kujikinai kwa jina la Mungu, yani akasema Mungu amemtuma lakini Mungu hakumtuma. Hilo ni kundi la kwanza.
Au akajitokeza nabii akanena kwa jina la miungu mingine, ina maana akawa anaongozwa na miungu mingine, yaani shetani na malaika zake, ili kutoa ule unabii. Anasema nabii huyo atakufa. Zamani walikuwa wanachukua hatua kubwa sana kali, maana akithibitishwa nabii wa uongo alikuwa anapigwa mawe, alikuwa anauawa. Tofauti na sasa. Ina maana kwamba hawa watu waligundua madhara ambayo nabii wa uongo anaweza akayaleta. Sina maana ya kwamba leo tufanye mtindo kama huu, hapana. Kwa sababu utakuwa na ushindani mkubwa wa kimadhehebu. Kila mmoja anamuita mwenzake nabii wa uongo. Kwa hiyo mwisho utaishia kuuana. Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba walichukulia serious sana swala la nabii wa uongo. Na bahati mbaya ni kwamba sasa hivi hata nabii wa uongo mwenyewe anaweza akakufundisha, akikwambia namna ya kumtambua nabii wa uongo. Kwa unajikuta unachanganyikiwa, niweze kumsikiliza nani? Wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana mahubiri ambayo nimekuwa nikiarusha kwa njia mbalimbali, nimekazania sana usomaji wa Biblia wa mtu binafsi. Biblia ni kitabu ambacho ukikisoma wewe mwenyewe kinakusaidia sana. Usome kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ili kuweza kuelewa zile maana. Lakini ukitegemea watu wengine ndio wakusaidie kwenye kutafsiri, utajikuta ya kwamba anakutafsiria kama anavyotaka, na kuna hatari ya kuanguka kwenye mikono ya manabii ambao tutaangalia jinsi ambavyo Biblia imetaja habari zao. Fungu la 21 kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 18 fungu la 21 anasema, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Na ndio wengi wanauliza hii, nitaelewaje kwamba huyu ni nabii wa uongo? Nitajuaje kwamba hiki alichokisema sio Mungu aliyemwelekeza? Nitajuaje neno asilolinena Bwana? Anasema maneno yafuatayo: atakaponena nabii kwa jina la Bwana. Tunaangalia Agano la Kale wametambuaje. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Hilo ni fungu la 22. Aha. Kwa hiyo Agano la Kale walikuwa wanamtambua nabii wa uongo kwa kuangalia kile alichokitabiri. Kwa hiyo nabii wa uongo anapotabiri au nabii yeyote anapotabiri jambo kwenye Agano la Kale na ikatokea hilo jambo ambalo amelitabiri halijatukia, wanamuweka kwenye kundi la nabii wa uongo. Hiyo ndio sifa ya kwanza, na usikimbie sana kwa sababu utaangalia sifa nyingine zinazofuata. Wako manabii wengi hata leo ambao mimi nawafahamu, ambao walitabiri mambo ambayo hayakutokea na wameonekana kuwa ni manabii, wengine hata wameonekana ni manabii wazuri na watu wamewaamini, kwa sababu kuna baadhi ya mambo waliyatabiri yakatokea, lakini watazamaji hawakujua kwamba ni triki zilizochezwa kuconnect matukio alichokisema yule nabii na tukio, ili watu waweze kuaminishwa ya kwamba alichokitabiri kweli kimetokea. Wanacheza na technology, wanacheza na saikolojia ya watu. Kwa hiyo watu wanaamini automatic, wanaamini kwamba hivi ndivyo ilivyo, kumbe wamechezewa akili. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, kama dalili ya kwanza ya kutambua nabii wa uongo kwenye Agano la Kale ilikuwa ni kwamba anapotabiri jambo lisipotokea tunajua kwamba huyu ni nabii wa uongo. Habari gani huyu nabii atakapotabiri kitu na kikatokea? Kwa sababu iko hivi, shetani hana uwezo wa kujua ya mbele, ila ana uwezo wa kukisia. Kwa hiyo kuna saa anakisia na anapata. Mfano, watu wanaotabiri hali ya hewa wanachofanya ni kwamba wamesha study, wamesoma mazingira, wamejua kama wingu linatoka mashariki na liko umbali fulani, kwa sababu satellite inawapa taarifa ya wingu jinsi linavyokuja, na liko kwenye pwani ya bahari ya Hindi, na upepo unapiga kwa kiasi hiki. Kwa hiyo wanapiga tu mahesabu ya kwamba ikiwa hili wingu linatoka kwa spidi hii ya kilomita kadhaa kwa saa, mpaka spidi hii inavyoendelea litafika Zanzibar au litafika Dar es Salaam. Lina mtawanyiko wa hili wingu, kama linapigwa pigwa, linagawanyika gawanyika, kama lilikuwa na ukubwa huu, kwa upepo unapopiga huenda kuna vipande vya wingu vinaondoka. Wanajua mpaka liondoke viwango kadhaa, kwa jinsi wanavyolimonita, mpaka likifika Dar es Salaam itakuwa ni kiwango kadhaa, na kiwango hiki kinaweza kuleta mvua. Kwa ndipo wanaanza kutabiri kwamba upande fulani kutakuwa na mvua. Ni baadhi ya vigezo ambavyo wanavitumia, sijasema ndio vyote, kwa kuwa najua kuna watu wa hali ya hewa wananitazama hapa. Ni baadhi ya vigezo ambavyo wanavitumia, na kuna saa vinafeli.
Kwa utashangaa kwamba lile wingu limekuja, upepo jinsi umekuja, kuna tukio likatokea, mambo yakabadilika, na unakuta kwamba kuna saa nakwambia hali imeshabadilika, kwa hiyo ile wingu halitakuwepo tena, au ile mvua haitakuwepo tena, au mafuriko hayatakuwepo tena. Lakini kuna saa wanapata kabisa. Na unakuta ukipuuza utabiri wa hali ya hewa watu wanapata maafa. Na hii imesababisha baadhi ya watu wakasema kwa teknolojia tulionayo leo, kukumbwa na maafa watu wakafa ni uzembe. Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema kwa sababu tuna teknolojia ambayo inaweza kutusaidia kujua kwamba mvua inakuja kiasi gani, kwa hiyo tuwatoe watu katika maeneo hatarishi. Sasa ikiwa binadamu ambao ni binadamu wamekuwa na uwezo wa kuweza kutumia teknolojia na kutabiri na kujua vitu kama hivi na wakapatia hata kwa 80%, sembuse shetani ambaye amekuwa na binadamu zaidi ya miaka 6,000 sasa anaelewa ya kwamba pakitokea hiki, pakitokea hiki, anaweza akatabiri kabisa na akapata, lakini bado hiyo sio ishara kwamba ni Mungu ametabiri. Ndio maana kwenye Agano la Kale unaposoma kitabu cha Torati sura ya 18 ambayo tumeisoma pale, hatuishii hapo, tunalinganisha huku na huku. Sura ya 13 fungu la kwanza kuna maneno yafuatayo. Anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akitolea ishara au ajabu. Fungu la pili, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua na tuitumikie hiyo. Fungu la tatu, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu huwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Unaona? Kumbe sehemu ya kwanza ya kumtambua nabii wa uongo ni pale ambapo anatabiri tukio alafu lisitokee. Lakini sehemu ya pili anasema kuna saa huyu nabii wa uongo anaweza akatabiri na likatokea, lakini utamkuta anawaelekeza watu kuabudu miungu mingine. Tutaiangalia vizuri hapa. Anasema mtatambua ya kwamba pamoja na kwamba tukio limetokea, lakini akakuelekeza kuabudu miungu mingine, usimfuate, ni mpotoshaji, ni nabii wa uongo. Anasema huyo nabii wewe usimsikize maneno yake au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Sasa kabla ya kufafanua hili, nielezee sentensi moja ambayo huenda kwa mtu anayenisikiliza anaweza kakanganyikiwa hapa, ya kwamba ikiwa Mungu anajua kila kitu, inakuwaje atumie hii style kuwajaribu watu kujua kwamba wanampenda au la? Wayahudi katika uandishi wao, unaposoma Biblia lazima ujue tamaduni yao. Wao waliamini ya kwamba Mungu anafanya kila kitu, tutaona huko baadaye, yani jema na baya. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba pakija baya ni Mungu huyo ndio kafanya, likija jema ni Mungu huyo kafanya. Ndivyo ilikuwa imani yao. Lakini kiukweli unaposikia kwamba Mungu anamjaribu mtu hapa katika hii sentensi, hana maana ile ya kujaribu, ya kutest ambayo Mungu huwa anafanya. Lakini kuna saa Mungu anaruhusu matukio yatokee. Kile kitendo chake cha kuruhusu ni kama vile yeye ndiye amefanya. Lakini anaruhusu wakati mwingine matukio fulani yatokee ili kufanya binadamu watambue udhaifu wao, waweze kujielewa. Kwa hiyo kuna saa nabii wa uongo anaweza katabiri tukio likatokea, lakini muangalie mwisho anakuelekeza kwa nani. Unaweza kusema mchungaji, wapo ambao wametabiri na wakatuelekeza kumwabudu Mungu wa mbinguni. Stop hapo kidogo. Sio kila wakati unaposikia kwa jina la Yesu ni Yesu wa Nazareti au ni Yesu yule ambaye tunamwabudu, yule Masihi. Wako Yesu wengi feki, tutaona baadaye hapo tunapoendelea na somo la siku ya leo. Lakini utakapoona kwamba nabii huyu pia anajaribu kukuelekeza kwa utukufu wake, kwamba aonekane yeye yuko zaidi, ni bora kuliko utukufu hauendi kwa Mungu, jua pia nabii wa uongo. Nabii wa Mungu siku zote ni mnyenyekevu na atawaelekeza watu kwa Yesu, ataelekeza watu kwa Mungu kwamba yeye ndio kila kitu. Anasema ikatukia hiyo ishara na ajabu, lakini akakuelekeza kwa Mungu mwingine, huyo nabii ni nabii wa uongo. Unaweza ukasema, je, mchungaji, pepo mchafu anaweza akamuingia kweli nabii kabisa kabisa na akaanza kutabiri vitu vya uongo? Ndivyo ilivyo, inawezekana kabisa. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 utaisoma sura yote kwa muda wako wewe mwenyewe, lakini leo nikuelezee mambo machache kidogo. Kulikuwa na mfalme anaitwa Ahabu. Huyu mfalme Ahabu alienda kinyume na Mungu, alipingana na Mungu kwa mambo mengi sana. Na moja ya vitu ambavyo alifanya Ahabu ilikuwa ni kuruhusu ibada ya miungu mingine ndani ya taifa la Israeli. Mke wake alikuwa ni mchawi.
Na Ahabu ilibidi sasa apate adhabu ya mambo yake ambayo aliyafanya. Mojawapo kati ya makosa ambayo alisababisha kifo chake, alimuua mtu mmoja anaitwa ambaye alikuwa ni mtu maarufu sana, ambaye alikuwa na shamba lake anaitwa Naboth. Aliyemuua ni mke wake na Ahabu. Lakini Ahabu anabeba yale madhara kwa kuwa aliridhia kile kifo na akachukua shamba la Naboth. Mungu akatoa unabii kupitia Eliya ya kwamba atalipiza kisasi yeye mwenyewe kwa kuua familia ya Ahabu. Saa ilifika Ahabu ile adhabu iweze kumpata. Akawa anaenda vitani. Ahabu ni mfalme wa Israeli, lakini kuna mfalme mwingine wa Yuda anaitwa Jehoshaphat. Kwa hiyo wakaungana pamoja ili waende vitani. Lakini wakati ule wanaenda vitani, wafalme wa zamani walikuwa hawaendi vitani kabla hawajamuuliza Mungu. Ni kama leo mataifa hayaendi vitani kabla ya kupokea ripoti za wapelelezi. Hivyo naye akaamua kuwaita manabii ili aweze kuwauliza. Na kila nabii aliyemuuliza alimwambia, nenda Ramoth Gilead ukapambane nao unakwenda kushinda. Kumbe manabii wote waliokuwepo pale walikuwa ni manabii wa uongo. Lakini kwa kuwa walikuwa wanaongea kwa jina la Bwana na aliwaamini, aliyeshtuka kwamba hii roho sio roho ya Mungu ni Jehoshaphat. Jehoshaphat pamoja na madhaifu yake ya kuja kuungana na Ahabu katika vita ya kishenzi, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Haina maana kwamba ukiwa mcha Mungu unakosa madhaifu ya kibinadamu. Hapana. Jehoshaphat pamoja na madhaifu yake ya kumuunga mkono huyu bwana katika maamuzi ya kishenzi, lakini ndani yake alikuwa na hofu ya Mungu. Alikuwa ni mtu wa maombi. Akamwambia mfalme wa Israeli, yani Ahabu, hatuwezi kwenda vitani bila kumuuliza Bwana. Ni kana kwamba hata kumwambia manabii wote waliotabiri hapa nimewagundua kwamba ni manabii wa uongo. Ili kuweza kutambua manabii wa uongo pamoja na sifa ambayo nimeanza kuzitaja, inatakiwa karama ya roho inayoitwa karama ya kupambanua roho. Hii ni karama ya Roho Mtakatifu ambayo unaweza kupambanua roho ya kwamba hii ni roho ya Mungu au ni roho wa shetani amevaa vazi la kiroho la kimungu, kumbe ni shetani. Jehoshaphat akatambua ya kwamba hawa pamoja na unabii wote walioutoa sio manabii wa Mungu hawa. Nimesema na ninarudia, usitishiwe na mtu anayeshika Biblia ukaamini kwa kitendo cha kushika Biblia huyo ni mtu wa Mungu. Hapana, lazima ufanye utafiti wa kina. Lazima uanze kuchunguza kwamba ni roho gani iko nyuma yake. Maana kila anayesimama kuhubiri kuna roho inayomuongoza. Yaweza kuwa ni roho ya kwake binafsi ya ubinafsi, yaweza kuwa ni roho ya shetani, au yaweza kuwa ni roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupatia karama ya kupambanua roho ili uweze kupambanua. Na ndivyo Jehoshaphat alivyopambanua. Na Jehoshaphat akamwambia Ahabu direct, je, hakuna nabii wa Mungu hapa aweze kututabiria tuweze kujua? Hey. Ndipo akamwambia kuna mmoja anaitwa Mikaya mwana wa Imla, ila namchukia, maana hanitabirii mema. Tutaangalia moja ya sifa ya manabii wa uongo. Wao hawajui kumwambia mtu dhambi yake, hawajui kuonya ulimwengu katika makosa yao. Wao kila siku wanaambia watu tu mambo mazuri mazuri, maana wanataka kupendwa. Ni mojawapo ya sifa zao. Ndipo anasema yuko Mikaya mwana wa Imla, lakini huwa simpendi. Ndipo akaitwa Mikaya mwana wa Imla, akaambiwa njoo ukatoe unabii. Utasoma hii sura 23 ya 22 ya Wafalme wa Kwanza kwa muda wako. Akaja Mikaya mwana wa Imla. Wakati amechukuliwa na mojawapo ya maskari walinzi wa Ahabu, yule askari alimuonya mapema kabisa, akamwambia manabii wote wamemtabiria mfalme mema, wamemwambia aende kupigana naye atashinda. Tafadhali na wewe ukifika usimtabirie mabaya. Na kweli alipofika Mikaya mwana wa Imla, akaulizwa na mfalme, je, twende Ramoth Gilead kupigana tutashinda? Akasema kwea au nenda nawe utashinda. Kumbe Mungu alikuwa amemwonyesha kitu kingine. Pale pale akageuza. Alivyosema kama wenzake, lakini akageuza, akatoa unabii wa Mungu sasa. Akasema, naliwaona Israeli wakitawanyika katika mlima kama kondoo wasio na mchungaji. Ha? Wewe umesema tushinde, tunakwenda kushinda, alafu tena umegeuka. Kumbe sasa ndipo anaongea neno la Bwana sasa. Akamwambia imekuwaje wenzako wote wanasema kwamba tunakwenda kushinda vita, alafu useme unaona uliwaona wakiwa wametawanyika. Akasema Bwana aliitisha kikao, akauliza nani anakwenda kumdanganya Ahabu ili ile adhabu itimie ya kumuua vitani. Ndipo anasema kila pepo au malaika wakaanza kusema habari zao, ila shetani akaja.
Yeye ndiye akashinda ile tenda ya kumdanganya Ahabu. Shetani akasema nitakwenda, nitakuwa nabii wa uongo katika vinywa vya roho wa uongo katika vinywa vya manabii wake. Hebu angalia fungu la 23 Wafalme wa Kwanza sura 22 fungu la 23 anasema, basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, na Bwana amenena mabaya juu yako. Hapa ndipo akamwambia ukweli. Mikaya mwana wa Imla, nabii wa Mungu aliye hai, akaongea ukweli mbele ya Ahabu, akamwambia Ahabu, hawa wote waliokuambia kwamba uende utashinda hii vita ni manabii wa uongo, na Bwana aliruhusu hii roho ikaingia ndani yao. Kwa hiyo walichokutabiria hakina ukweli wowote, ukienda huko utakufa. Huyu bwana hakukubali haya maneno, hakukubali. Ukisoma hii kisa utagundua kwamba alienda vitani. Japo Jehoshafati tunamlaumu hapa, ndio niliwaambia kwamba kuwa mtu wa Mungu haisababishi kwamba usiwe na madhaifu. Kati ya madhaifu ya Jehoshafati ambayo alikuwa nayo, pamoja na kwamba nabii wa Mungu ametoa angalizo hapo kwamba unakwenda kufa, lakini bado Jehoshafati ili kulinda urafiki na Ahabu akaenda. Kosa kubwa sana. Akaenda vitani, na vita vilikuwa ni vizito sana. Nashukuru neema ya Mungu ni kubwa kwa Jehoshafati, maana ilikuwa naye afe. Yeye pekee ndiye alikuwa amevaa mavazi ya kifalme katika ile vita siku ile. Na maadui walipokuja kupiga, wakamwona Jehoshafati, wakataka kumuua wakidhani yeye ndiye Ahabu. Ilibidi Jehoshafati apige kelele na kuambia mimi sio, mimi sio. Nao kwa kuwa walimjua Ahabu vizuri, huenda wakasikia sauti wakaelewa sio, wakamwacha. Wakamkuta Ahabu mahali. Biblia inasema mtu mmoja akatupa mshale kwa kuvizia, yani kama kwa kubahatisha, akapiga katika maungio ya vazi la Ahabu, akampiga mshale akamuua. Lakini Jehoshafati akapona kwa kudra za Mungu tu, akapona. Lakini alipaswa siku ile ile aliposikia Mikaya mwana wa Imla anaeleza ya kwamba Mungu amemkataa Ahabu na manabii wametabiri uongo na anakwenda kufa, alipaswa siku ile ile kukimbia vile vita na kuacha. Wewe ambao unafuata manabii wa uongo utapata madhara yako kama Ahabu. Lakini wewe ambaye unajua kwamba rafiki yako, mume wako, mke wako, yule nabii anayemfuata nabii wa uongo, na unashindwa kusimama katika msimamo, kuna madhara yanaweza kukupata kama neema ya Mungu haitakufunika kama iliyomfunika Ahabu. Jehoshafat. Jehoshafat alifunikwa na neema ya Mungu, ndio maana hakufa. Kuna madhara makubwa sana. Kwenye Agano Jipya tunafanyaje ili tuweze kuwatambua watu kama hawa? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 fungu la 15 tumepewa angalizo muhimu sana pale. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Rafiki unanitazama, jihadhari. Kizazi cha leo, hasa katika masuala ya ibada, katika vitu ambavyo tunakosea sana, tunataka Mungu atufunulie kila kitu. Umkute Mungu amesimama pale au ametuma malaika wake kwenye kanisa fulani au kwa mtume fulani, kwa nabii fulani, ukute Mungu anatoa tangazo pale, anakutangazia, anakuambia huyu ni nabii wa uongo, msimfuate. Hafanyi hiyo biashara. Mungu hajaumba maroboti. Mungu ameumba binadamu wenye utashi, consciousness, ambao wanaweza kupambanua mambo na kuchukua hatua. Yesu hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 15 hasemi nitawaepusha na manabii wa uongo, ila anasema jihadharini. Yaani wewe mwenyewe jiongeze, chukua hatua, msome huyu mtu, angalia jinsi anavyofundisha, angalia vigezo. Kuna vitu utaenda utagundua hapa hayuko sawa sawa. Na shetani haji na uongo 100%, hapana. Anaweza akaja na ukweli 70% akaweka uongo 30%. Anaweza akaja na uongo 80%, ukweli 80% akaweka uongo 20%. Anaweza akaja na ukweli kabisa 90% akaweka uongo 10%. Kwake hiyo sio hasara. Anaweza akaja na ukweli 95% akaweka uongo 5%, kwake sio hasara. Anaweza akaja na uongo 1% akaweka ukweli 99, lakini bado amekupata.
Sina maana kwamba hata hao watu wa Mungu ambao tuna kwa mujibu wa Biblia wana vigezo vyote vya kuwa mtu wa Mungu hawakosei, usije ukanukuu vibaya. Kuna saa anaweza akakosea kutafsiri Biblia, kuna saa anaweza akakosea fundisho fulani, imani fulani, lakini Mungu atakuja kumfunulia na akatoka kwenye hilo fundisho tu. Namfahamu mchungaji mmoja kule nchini Marekani ambaye alikuja kukiri hadharani akamwambia watu, kwa miaka yote nimekuwa nikiwafundisha hivi lakini sio sawa sawa. Ni vizuri huyu ambaye anajua kosa lake na anakuja kutubu. Lakini shetani huwa anachanganya ukweli na uongo, ndio kawaida yake. Na wanakuja katika vazi la kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ni hatari sana. Nafuu mganga wa kienyeji anayepiga ramli na matunguli kuliko mtu anayetumia Biblia lakini ni mganga wa kienyeji kwenye vazi la Kikristo. Ni hatari sana. Maana huyu ambaye anakuja katika vazi la kondoo unaweza ukamwamini na kumwachia moyo wako wote, lakini akakurarua. Utamwachia imani kwa sababu umemwamini ni mtu wa Mungu, lakini kumbe lengo lake ni kukuharibu kabisa. Nafuu mganga wa kienyeji ambaye unajua kabisa huyu ni mganga wa kienyeji, unajua kabisa anapiga ndumba, unajua kabisa anamuita shetani, unajua kabisa, kuliko anayemuita Yesu, lakini kumbe ndani yake ni mbwa mwitu mkali kabisa. Jihadharini na manabii wa uongo. Anasema watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Yaani wanararua, lengo lao ni kurarua kondoo. Popote watu walipoangukia kwenye mikono ya manabii wa uongo waliraruliwa. Sina maana kwamba waliraruliwa mwili, waliraruliwa mioyo yao, waliraruliwa hatima yao ya kuingia mbinguni, waliraruliwa vitu vingi. Wengine wamenyang'anywa fedha. Niliwahi kusikia mzee mmoja ambaye pesa yake ya pension yote ilikombwa na nabii wa uongo, kwa sababu alikuwa anatoa sadaka kule kwa kupewa ahadi kubwa kubwa. Alikwisha kabisa kabisa kabisa. Na wakati ule anatoa zile pesa, hata akiambiwa kwamba unajua hizo pesa unakopeleka huko sio sehemu sahihi, hakuamini. Alikuwa anawaona wanaomkanya kama wamechanganyikiwa. Sawa na wale ambao wameokolewa kule Kenya wakiwa wanataka kufa kwa njaa. Watu wengi wamekufa. Mtu ameokolewa lakini anasema polisi waniache, polisi waniache, nataka tu niendelee na mfungo wangu nife. Ha! Ni kitu gani hiki? Kondoo kwa nje, lakini ndani ni mbwa mwitu, anararua watu. Fungu la 16 kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mara ya kwanza mtaona wako vizuri manabii hawa, lakini matunda yao mtayaona huko baadaye, na kila wanachokifanya mtawaona, mtaona tu wataanza kurarua roho, wanararua hatima ya kiroho ya mtu, wanararua. Mathayo 24 fungu la 11, Biblia inasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Ukisoma Biblia usiwe na haraka, soma kwa kutafakari. Hasemi nabii wa uongo atatokea, anasema manabii wengi. Kila nchi ina nabii wa uongo au manabii wa uongo kwa staili ya nchi husika. Kila taifa, kila kabila, hawa nabii wapo kila mahali, manabii wapo. Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sijui nitumie lugha gani, lakini ukitazama kwa kina, idadi kubwa ya watu waliokufa nchini Kenya katika ile dini ya uongo, yule nabii wa uongo, ukitazama vizuri, kuna kitu cha kujifunza katika mifumo ya kiserikali. Maana vile vifo ni funzo. Hawa ambao mmepewa dhamana ya kulinda raia na mali zao, yani usalama wa raia kwa ujumla na taifa kwa ujumla, walipaswa kudetect mapema kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea hakiko sawa hapo. Sisemi kwamba Tanzania tuko salama. Hata Tanzania hatuko salama. Yapo mambo ambayo yanaendelea. Kama hatutashtukia mapema, tutakumbwa na matukio yanayofanana na yale ya Kenya.
Serikali ibaki na msimamo wake vile vile kwamba haina dini, ili iwe na uhuru wa kuchunguza nini kinachoendelea, nini kinafundishwa makanisani, nini kinafundishwa misikitini, ni nani hao watu ambao wanaweza kutengeneza maeneo ya ibada yapo misituni, nani ambaye anajua kile ambacho kinafundishwa mle ndani? Na hata kama watadai kwamba wanafundisha kitu fulani, nani ambaye anathibitisha kwamba kile ambacho walichosema ndicho wanachokifundisha? Tuwe makini. Manabii wa uongo wengi wengi watatokea. Na naposema habari ya manabii wa uongo siongelei dhehebu, wapo katika kila dhehebu, wapo. Lakini anasema na watadanganya wengi, sio kidogo, watadanganya wengi, maana wanakuja kwa lugha ambayo ukiwatazama utafikiri ni watu wa Mungu hawa. Marko 13 fungu la 22 anasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata walio wateule. Hey, sikiliza hapa kwa umakini mkubwa. Anaongezea Yesu tena anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Vitu viwili hapa uvibebe. Cha kwanza ni makristo wa uongo, yani akina Yesu feki. Kwa hiyo kuna watu watadai wametokewa na Yesu, kumbe yule Yesu ambaye amezungumza nao ni feki. Na shetani anakuja katika sura hii hii ambayo watu wameizoea ya kumuona Yesu katika picha ambazo ni michoro tuliyopewa katika ile sura ile ile. Na anasema kama kuna kina Yesu feki wengi, watazalisha manabii wao wa uongo. Na kwa kuwa watu wanadanganywa wanapoona ishara na miujiza na maajabu, wanaamini kabisa ya kwamba hii ishara na maajabu ni ya Mungu. Watu watadanganywa wengi, anasema ikiwezekana hata wateule. Yaani mpaka baadhi ya watu ambao wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, kama Mungu hataingilia kati, na wenyewe wanaweza wakadanganywa na manabii wa uongo. Inatisha sana. Na sasa miujiza ndio imekuwa kigezo cha kujua kwamba huyu mtu ana nguvu ya Mungu. Lakini ukikaa vizuri kwa umakini ukaangalia, miujiza mingi ni ya kupika. Usije ukanukuu vibaya. Mungu anatenda miujiza hadi leo. Mungu anafanya maajabu hadi leo. Lakini shetani pia naye anafanya maajabu yake ili kuwadanganya watu. Kuna miujiza mingi ukitazama kwa umakini sana, kwa ukaribu sana, ukifuatilia kwa habari za uchunguzi utagundua ni miujiza ambayo imetengenezwa. Mtu anatengeneza mazingira fulani ambayo tukio linaonekana kama ni halisi. Watu hawafuatilii sana, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakitoa shuhuda za uponyaji maeneo mbalimbali. Wengine wameshashtuka ni mtu yule yule ila kwa staili tofauti. Au wengine unakuta kwamba ni watu ambao wanapewa fedha ili ikiwezekana waweze kudai ile miujiza kwamba wamefanyiwa, lakini ameshalipwa tayari. Wako watu ambao wamedai kufufuliwa au kufufua wafu, lakini ni mambo ya kutengenezwa. Na ukiangalia kwa haraka huwezi kushtuka kile ambacho kinaendelea. Huwezi kushtuka kabisa. Nakumbuka kuna nabii fulani maarufu sana Afrika aliwahi kutabiri ya kwamba mshindi wa kiti cha urais nchini Marekani wakati ule ni Hillary Clinton. Lakini mambo yalikuja kutokea, wala Hillary hakushinda. Lakini baadhi ya watu waliamini kabisa kwamba yule ni nabii, na walivyowajanja ile timu yake inakava kile kitu cha uongo ambacho alikitabiri, hamtaona kikitangazwa. Lakini kama walifaulu kutengeneza story na ikatiki vizuri, ndio ambayo itakuwa inaonyeshwa mara kwa mara na watu wanaamini kabisa kwamba yule ni nabii wa Mungu. Kitendo cha kufanya ishara na kufanya miujiza hakimfanyi mtu kuaminika kwamba nabii wa Mungu. Bado endelea kumpima kwa neno. Marko 13:22 anasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata walio wateule. Kwa lugha rahisi ni kwamba hizi ishara za uongo na manabii wa uongo watafanya vitu ambavyo vitakuwa na ukaribu sana na ukweli kiasi kwamba kuna watu wataamini kabisa huu ni ukweli, lakini kumbe ni uongo mkubwa. Nifanye muhtasari wa haraka haraka ili hata kama kule nikoanza kuna vitu hujavielewa, basi angalau uelewe ifuatavyo. Mambo saba muhimu ya kutambua nabii wa uongo. Yako mengi, lakini tuchukue haya saba tu kwa haraka haraka. Namba 1, wanatabiri uongo.
Nilikwambia pale mwanzo, yaani mambo yao hayatokei, na watalazimisha kila namna ili uone kama yalitokea, lakini hayatokei. Mtu ambaye amesema Mungu amemuonyesha kitu fulani na akasema kwamba Mungu ameniambia hivi na hivi na kitatokea, na kile kitu hakikutokea, huyo ni nabii wa uongo. Baadhi yenu mnaweza mkakumbuka kwamba kuna wakati tuliambiwa dunia itaisha mwaka wa 2020, na kuna manabii walijitokeza mabango, na kumbuka kule Ubungo yalikuwa yamesambazwa kabisa, mwisho wa dunia 2020. 2020 ikafika, maisha yanasonga mpaka leo. Kwa hiyo wanatabiri vitu na havitokei. Tukaona wapo ambao watatabiri vitu na huenda vikatokea, lakini mwisho na kuelekeza kumwabudu Mungu mwingine asiye Mungu wa kweli. Kwa hilo pia lipo. Namba 2, wanafanya miujiza kama njia ya kuwafanya waaminiwe. Kwa hiyo hawana uwezo wa kufundisha neno vizuri, lakini miujiza inatumika kama njia ya kufanya waaminiwe. Hivyo basi, miujiza ni njia yao ya masoko, marketing strategies. Kama vile unavyoweza kuona watu wanaouza tiba mbadala au tiba asili wanavyoonyesha mara kadhaa mtu aliyetumia dawa yao before and after, ile ni marketing strategy. Na wenyewe pia wanatumia miujiza sana kuidisplay, kuonyesha ili kuthibitisha kwamba wao ni manabii wa Mungu. Namba 3, wanatawala akili za watu kwa vitisho. Hawaachi uhuru wa mtu, uhuru wa dhamiri. Na moja ya tekniki kuu ambayo wanaitumia inaitwa hypnotism. Wanapumbaza akili. Kwa unakuta wewe ambaye unanitazama, endapo uliwahi kuona ndugu yako ambaye amekumbwa na hawa watu, yani kuna vitu anafanya na ukimwambia kwamba kiko sawa hawezi kuamini, maana final wake ni yule nabii. Ndiye akisema kitu anaaminiwa, wengine wote hawaaminiwi. Akimwambia mume uliye naye hakuwa chaguo la Mungu, muache, unashangaa mwanamke anadai divorce, anadai talaka, kwa sababu nabii amemwambia. Wakati andiko liko pale pale, Mungu anasema nachukia kuachana. Kwa hiyo hata ushtuki kwamba mbona anapingana na Biblia. Biblia inasema hivi. Nikutana na mwingine ambaye alikuwa ananiambia kwamba mwanamume ndiye aliyekuja kuni approach akiniambia, bwana, na changamoto kwenye ndoa yangu. Nikamwambia vipi? Anasema mke wangu ameenda kwa nabii fulani na nabii amemuonyesha kwamba mimi ni mume ambaye sio chaguo la Mungu. Wamezaa watoto watatu. Nikamuuliza sababu ni nini? Akasema moja ya sababu ni kwamba huyu bwana wakati mke wake amekuja kumwambia kwamba ameamini ile imani na nabii amesema ya kwamba wote waende kwenye lile kanisa, huyu bwana akakataa kwenda kwenye lile kanisa, kujiunga na lile kanisa. Ndipo nabii akamwambia, mme wako huyu sio chaguo la Bwana, uliingia kabla hujaokoka. Kwa hiyo shetani ndiye aliyekuongoza ukakutana naye na mkaoana. Kwa hiyo inabidi uachane naye ili Mungu aweze kupatia mume mwingine. Lakini huyu jamaa anampenda mke wake. Amejaribu kumshawishi na kumwelewesha mke wake ili mke wake aweze kujua kwamba kila anachokisema sio sahihi, lakini mke ameendelea kuwa na msimamo ule ule ya kwamba hapana. Bahati nzuri au neema ya Mungu tuseme, huyu dada alikuwa anafuatilia sana mafundisho yangu ambayo nafundisha kupitia television. Na katika kumuuliza maswali, huyu bwana akamwambia, ni nani ambaye unaamini kwamba akikuelewesha Biblia utaelewa kando ya huyu nabii wako? Maana hata mimi nabii wako simuamini. Ndipo akamwambia, wachungaji wote siwakubali, naona kama ni wale wale tu, hawana mafunuo ya rohoni. Mwisho akamwambia, lakini nilikuona kama kwenye simu yako ulikuwa unamwangalia mchungaji Mmbaga. Akasema ndio, huyo tukienda kuongea labda naweza nikamuelewa. Ndipo akaja kwangu wote wawili, na dada akaniambia jinsi nabii wa Mungu alivyomuonyesha ya kwamba mume wake sio sahihi na vigezo alivyompa. Na mimi nikamuuliza yule dada nikamwambia, je, endapo unabii uliopewa unapingana na Biblia, utafuata nabii au utafuata Biblia? Akasema mimi nitafuata Biblia. Nikamuonyesha Biblia inasema nachukia kuachana. Mungu anaposema nachukia kuachana. Baada ya kumuonyesha hilo akaniambia Mungu hapa ni mjanja na anasoma Biblia. Akaniambia mchungaji, hilo fungu umelileta lakini halipelekani na tukio lenyewe. Nikamwambia ehe, tukio lenyewe likoje? Anasema hapa Mungu anaongea watu ambao aliwaunganisha yeye.
Wenye imani moja ndio Mungu anaochukia kuachana. Huyu wa kwangu ana imani tofauti, amekataa kumpokea Yesu Kristo, siwezi kuendelea kuishi naye, na nabii aliniambia nikiishi naye mimi mbinguni siingii. Kwa hiyo kwa upande huo nikana kwamba amenishinda. Nikamwambia, je, nikikuonyesha la pili? Ndipo tukapata kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7. Sura ya 6 na ya 7 inaongelea masuala ya ndoa kwenye kitabu cha Wakorinto. Kuja kuangalia ile sura tukaisoma vizuri. Paulo anasema, na mtu yeyote aliye na mume asiyeamini, lakini yule mume anakubali kuishi naye, asimwache mumewe. Baada ya kusoma lile andiko mpaka mwisho, Roho wa Mungu akamsemesha yule dada. Dada akamkubali Yesu Kristo upya kwa maneno yake aliyosema kupitia Paulo. Ndipo akamkubali mume wake. Nami nikamwambia, kuanzia leo usikanyage kule tena, kwa sababu utalishwa matango pori na utavunja ndoa yako. Namshukuru Mungu, ile ndoa mpaka sasa wanaishi vizuri. Nabii wa uongo ana control watu akili, anatawala watu akili. Hata hivi ninavyoongea, wako watu wanaojua kabisa, kama tuko makini katika kuchunguza yanayoendelea hapa nchini kwetu. Najua natazama na watu wa nchi mbalimbali, kila watu waangalie kwenye nchi yao. Kuna senta za ibada ambazo ukifika hapo utakuta kuna nabii au mtume yuko hapo, amekamata watu mateka, wanaishi kwenye maeneo hayo, na wale watu hawana uhuru hata wa kusalimia ndugu zao. Wamedhibitiwa humo ndani, hawana. Siku moja huyu mtu akiwaambia wanywe sumu ili waende mbinguni, watafanya. Tutaishia tu kujilaumu kwamba hivi na sisi imetokea kwetu, lakini tulipaswa kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kujua hawa watu wanalishwa kitu gani. Moja ya sifa yao, wanatawala akili za watu kwa vitisho, hawawapi uhuru wa kufikiri. Mtu anaweza akaambiwa ukifanya hivi Bwana atakulana na familia yako, na mtu anaogopa kabisa. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 fungu la 3, Biblia inasema, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Hawa viongozi hao, kama ni nabii wa Mungu wa kweli, hawezi kujifanya kuwa bwana. Heshima inakuwa automatic kama uhuru wa huyu mtu kumheshimu kiongozi wake wa dini, lakini sio kwa vitisho, kwa kulazimishwa. Wao wana heshima ya vitisho, wana heshima ya kutishia watu na kuwatawala akili. Namba 4, uweze kumtambua nabii wa uongo katikati yako. Namba 4, nikumbushe ya kwanza, wanatabiri uongo. Na hata kama akitabiri ikitokea, wanakuelekeza ibada kwa miungu mingine au kuabudu wao. Sio lazima kwambie ni Mungu, lakini kuna namna ambavyo atakuonyesha kwamba yeye ndiyo top wa kila kitu, wakati top ni Mungu. Namba 2, wanafanya miujiza ya uongo. Namba 3, wanatawala akili za watu, hypnotism, wanawazubaisha. Alafu namba 4, wanauza huduma za kiroho. Yaani zile huduma za kiroho kwao ni biashara, wanafanya biashara. Huduma yoyote ya kiroho, karama ya roho ambayo Roho Mtakatifu alikupatia bure, inatakiwa itolewe bure. Watu watoe sadaka makanisani kwa hiari. Kama mtu ameamua kumpa mchungaji au nabii zawadi, iwe kwa hiari, sio malipo ya huduma iliyofanyika. Maana hakuna mtu anaweza kujifanya nabii, hakuna mtu ambaye anaweza kujifanya kuwa mchungaji mpaka ajaliwe karama hiyo na Mungu, na anapewa bure. Mathayo 10 fungu la 8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Moja ya dalili ya kujua unabii wa uongo, huduma zake ni za kibiashara, zinauzwa. Wametanguliza pesa mbele kuliko huduma. Kumuona kwa ajili ya ushauri au kwa ajili ya huduma inabidi ulipe pesa. Biblia inasema mmepata bure, toeni bure. Mika 3:11 anasema wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara au malipo.
Yaani viongozi wa kidini au makuhani, wahubiri, wanahubiri, wanafundisha ili wapate ijara, wapate malipo. Na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Kwa hiyo anatoa unabii wa kile ambacho yeye anaona kwamba hiki kitampendezesha yule anayempatia unabii wake ili aweze kulipa fedha. Ila anasema hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Wanajidai wanamtegemea Bwana. Ukiona kiongozi wa dini, nabii, mtume anafanya huduma yoyote, lakini kwa malipo, kwa kulipisha watu, kwa kuuza ile huduma kwa aina zake, swali kubwa. Dalili ya tano ya kumtambua nabii wa uongo, wanachanganya ukweli na uongo. Ukiangalia anachokifundisha, kuna mahali atakwenda vizuri, lakini kuna mahali ataenda atapindisha kwa makusudi. Kuna ambao wanakosea kwa kutokujua, kama Priscilla na Akila. Paulo aliwakuta wakifundisha neno la Mungu, lakini kuna mambo walikuwa hawajayajua kimafundisho. Paulo akawafundisha wakajua. Huwezi kumuita Priscilla na Akila kwenye kitabu cha Matendo kwamba walikuwa ni manabii wa uongo. Hapana, walikuwa ni wahubiri wa Injili, lakini walikuwa na mipaka katika ujuzi wa neno. Walipaswa kujua ili wafundishe zaidi. Wanachanganya ukweli na uongo. Timotheo wa pili fungu la 4, sura ya 4 fungu la 3. Kama vile unabii wa Mombasa, huyu mchungaji aliyedanganya watu wakafunga na kufa, mojawapo ya mafungo ambayo alikuwa anayatumia ni kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Ndio mafungo alikuwa anayatumia. Nilikuwa naona walivyokuwa wanahojiwa baadhi ya ndugu wa wale watu waliokufa, wanasema ndugu yetu alikuwa anatuambia hauna haja ya kula, maana mtu hataishi kwa mkate tu. Lakini hii ni imani mpya ya upotovu ambayo zamani ilikuwa inaitwa Gnosticism, iliwahi kutoka katika Ukristo zamani, wakisema kwamba mwili ni mchafu bali roho ndiyo nzuri. Kwa hiyo kama ukiweza kutoa mwili na kuharibu ukabaki na roho, uko umetakasika, umetoka kwenye utumwa. Kwa ndio maana alikuwa anawaaminisha watu kwamba wafunge, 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 wafunge ili mwili udhoofu, mwili ufe. Mwili unapokufa roho inaenda. Ndivyo walivyokuwa wanaaminisha watu. Kwa hiyo wanachanganya ukweli na uongo. Mojawapo ya sifa ya manabii hawa. Najua wengine mnamfahamu mchungaji maarufu sana nchini Marekani ambaye anaitwa Benny Hinn. Amekuwa akifundisha vitu vingi vya ukweli, lakini kuna saa anachanganya pop. Mfano, kuna siku moja akiwa katikati ya mahubiri akawa anahubiri watu, akaambia amepata mafunuo kutoka kwa Mungu. Akaambia na hili ninakwenda kuambia litawashtua kidogo, lakini ndio ukweli wenyewe. Watu wakasubiria. Akaambia niwaambie, watu wakasema ndio tuambie. Akasema mlijua kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu, lakini kila nafsi ni Mungu anayejitegemea, na hata hivyo sio tatu tu, wako tisa. Uongo mkubwa. Uongo mkubwa, sio hivyo. Hakuna miungu tisa. Mungu ni mmoja. Kwa hiyo tayari akachomeka na uongo hapa. Dalili ya tano, ya sita, wanadai mafunuo maalum tofauti na wengine. Unaona kama hii nimekupa mfano Benny Hinn hapa. Wanadai kwamba wao wana mafunuo maalum tofauti na watu wengine. Kwa hiyo wanakufanya waone wao kwamba ndio top, wana kitu ambacho wanakijua kuliko wewe. Kwa hiyo utajikuta unajishusha, unajisubmit, unakuwa chini yao, maana wao wana mafunuo maalum. Mungu ni wetu sote. Hizi karama za Roho, iwe ni kuhubiri Injili, iwe ni mchungaji, iwe ni nini, zimewekwa kwa ajili ya kujenga kanisa, na hakuna iliyo bora kuliko nyingine. Najua Biblia imesema mahali fulani kwamba kuhutubu ni bora, ametaja kwa sababu sio kwa sababu ya ubora wa quality. Hapana, ilikuwa ni sababu ya ubora kwa benefit, kwamba mtu anayehutubu anawafaidi wengi, anenaye kwa lugha anasema kwa nafsi yake mwenyewe, haina faida kwa watu walio wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni ubora wa benefit, sio ubora wa kama tunavyoongelea tunavyodhani. Hapana. Kwa hiyo mimi mchungaji naye kuhubiri si na kwamba nina ubora kuliko wewe mbele za Mungu, sisi wote ni kitu kimoja. Mungu hunipa mafunuo kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya faida yangu. Wakolosai 2:18 anasema, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Mara nyingi manabii wa uongo wana majivuno, wanataka aonekane yeye.
Akiingia watu watambue uwepo wake, ndivyo wanavyokuwa. Namba 7, wanataka kuonekana wa pekee kuliko wengine. Inafanana kidogo na namba 6, lakini hii ni tofauti kidogo. Wanataka kuonekana wa pekee kuliko wengine, ndizo tabia zao. Wafilipi 2:3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Wao wanataka waonekane kuwa bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, atatumia njia gani yeye aonekane kuwa bora kuliko wengine? Ndivyo walivyo. Nikuulize unanitazama, kuna mtu ambaye alikuwa bora kuliko Yesu Kristo hapa duniani? Lakini kwa unyenyekevu wake mwenyewe kuna siku aliitwa mwalimu mwema. Hata kuitwa mwema tu alikataa, japo kweli ana haki ya kuitwa mwema, lakini akasema hakuna mwema ila Mungu. Unyenyekevu wa pekee sana. Lakini leo hii Mungu atusaidie sana sisi wahubiri. Kuna wakati usipotambulishwa kwa heshima na vyeo vyako vyote, mhubiri unakasirika. Usipotajwa kwa ukubwa wako, wanataka onekane kuwa wa pekee. Mungu atusaidie sana. Nimetaja tu baadhi ya sifa za kutambua nabii wa uongo. Unapoingia kwenye mitego yake, roho ya mapepo inakutawala, roho wa uongo anakutawala, na unajikuta ni ngumu hata kutoka humo. Rafiki yangu unanitazama, ikiwa unaye ndugu yako yeyote ambaye ameingia humo na unatamani atoke, kwa kumwongelesha lugha ya kawaida anaweza sikuelewe, lakini kwa njia ya maombi unaweza kuteka nyara fikra yake ikamrudia Kristo. Maana silaha tunazotumia sio za kimwili, zina nguvu katika Mungu hadi kuteka nyara na kuangusha ngome. Tunaweza tukaomba na wewe unaweza ukaomba na kuangusha ngome ya fikra ambayo imejazwa kwenye akili yake ya uongo, na akauamini ukweli na akatoka katika mitego ya nabii wa uongo. Mungu atusaidie sana. Tunapokwenda kuhitimisha na kufanya maombi, tutaomba kwa ajili ya ndugu yako, tutaomba kwa ajili yako. Lakini ikiwa una ushuhuda wowote wa mtu ambaye alikuwa nabii wa uongo na akakudanganya na ukatoka kwenye hiyo mikono, tafadhali comment hapa chini, andika. Kwa wale ambao mtaangalia kwa njia ya YouTube, andika ili ushuhuda wako unaweza ukasaidia watu wengine. Au una ndugu ambaye alipotoka lakini baadaye mkamuokoa akarudi, andika ushuhuda huo. Huenda ukasaidia kutoa watu wengi katika mikono ya manabii hawa wa uongo. Na wakati mwingine unaweza hata kutuma ujumbe, video clip yako ndogo ya ule ushuhuda, tutairusha na watu wengine waweze kuona, ukielezea jinsi ambavyo ulitoka kwenye makucha ya manabii hao. Mungu akusaidie uweze kupambanua hizi roho ili usiingie kwenye mtego. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Tumeangalia kwa kifupi namna ya kutambua manabii wa uongo. Naomba ukapate kumsaidia mtoto wako ambaye amesikia somo hili asiingie kwenye mtego huo. Naomba ukamsaidie yule ambaye ameingia tayari ili aweze kutoka humo. Wasaidie ndugu zetu ambao wametekwa nyara na manabii wa uongo hawa. Wameamini mambo haya na wamepotoshwa. Baba, tunaomba uweze kuwasaidia na uweze kuwatoa humo. Hekima yako ikawe na kila mmoja. Mjaze karama ya kupambanua roho kila anayesikiliza hili somo, ili aweze kupambanua roho asije akaingia kwenye mtego huu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.